إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله، أدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في سبيل الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي وعلى آله وأصحابه وعلى كل من تمسك بسنته ودعا بدعوته إلى يوم الدين. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. فحياكم الله جميعا أيها الأحبة، والله أسأل أن يجمعني وإياكم في هذه الدنيا دائما وأبدا على طاعته، وفي الآخرة مع إمام المتقين، إنه ولي ذلك والقادر عليه. صلة الرحم، فهذا هو عنوان خطبتنا في هذا اليوم المبارك. فعيروني القلوب والأسماء، والله أسأل أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أحبتي في الله، إن من أعظم ما أمرنا الله تعالى بعد تقواه صلة الأرحام، فهي عبادة جليلة وخلق كريم تجلب رحمة الله ورضاه. Ndugu Waislamu, wazee wangu wapendwa, mwanzo kabisa narejesha shukurani za dhati kwa yule aliyesawi juu ya arshi, pamoja na kumtakia rahma na amani role model wetu Abul Qasim. Nikiingia moja kwa moja kwa anwani ambayo kwamba nimeikusudia, bihaulillahi wa madadihi, anwani ya hutuba yetu leo kwa muda mchache ulioko mbele yetu itakuwa ni juu ya jambo zima la kuchunga kizazi. Ni maudhuu ama ni mada tunaizungumzia zama ambazo kwamba wengi wetu hatuthamini jambo zima la kuchunga kizazi, illa man rahima rabbuh. Pamoja na kuwa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala, baada ya Mwenyezi Mungu kutuamrisha jambo zima la kumwogopa yeye, alituamrisha jambo zima la kuchunga kizazi.
Na isitoshe jambo la kuchunga kizazi ni katika tabia nzuri ambazo yatakiwa kila Muislamu ajipambe kwazo, na inampelekea mtu kukutana na radhi za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala na kupendwa na Mwenyezi Mungu Subhana, mtu ambaye kwamba atakuwa anatembea juu ya mgongo wa ardhi, na ni katika sifa yake jambo la kuunga kizazi. Ahibati fillah, inna arrahima muallaqatun bil arshi, kizazi Mwenyezi Mungu amekitundika katika arshi yake, kinaning'inia, kama ilivyothibiti katika sunna za mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Taqulu, na huku kizazi kinasema kikimweleza Mwenyezi Mungu Subhana, man wasalani wasalahu Allahu wa man qata'ani qata'ahu Allahu, yeyote ambaye kwamba ataniunga mimi kizazi, yeyote ambaye kwamba ataniheshimu mimi kizazi, yeyote ambaye kwamba atanipa hadhi mimi kizazi, man wasalani wasalahu Allah, yeyote ambaye kwamba ataniunga na yeye Mwenyezi Mungu amuunge. Wa man qata'ani, na yeyote ambaye kwamba ataamua kunikatakata, yeyote ambaye kwamba ataamua hayuko radhi katika familia yake, aone watu wameshikana, ajenda yake kubwa ni kutenganisha familia, basi huyo anaombewa dua. Waman qata'ani qata'ahu Allah, na yeyote ambaye kwamba atanikata hatoniheshimu, naye Mwenyezi Mungu amkate. Ahibati fillah, fatadabbaru ma'iya hadha alwa'id ash-shadida wa'lamu anna wasila rahim wasalahu Allah. Sikizeni haya maneno ambayo kwamba ni mazito, maneno ambayo kwamba yanatishia kwa yule ambaye kwamba katika moyo wake ana imani. Arshi ya Allah Mwenyezi Mungu ameitundika kizazi kinaning'inia, na huku kizazi kinanyanyua sauti kikisema, yeyote ambaye kwamba ataunga kizazi naye Mwenyezi Mungu amuunge, na yeyote ambaye kwamba atakata kizazi naye Mwenyezi Mungu amkatilie mbali. Yeyote ambaye kwamba ataunga kizazi, ndugu Waislamu, barakallahu lahu fi umri wa fi rizqi, yeyote ambaye kwamba ataunga kizazi, Mwenyezi Mungu atambarikia kwenye umri wake, Mwenyezi Mungu atamfungulia kwenye pato lake. Siri ni nini? Siri ni kuunga kizazi, kinyume na yule ambaye kwamba ataamua kukata kizazi. Na Mwenyezi Mungu alitaka duniani tuishi kwa hali kama hiyo. Kuna familia fulani, kuna watu fulani, kuna watu fulani, familia fulani, ukoo fulani, hakadha. Mwenyezi Mungu alitaka duniani tuishi kwa hali kama hiyo. Yaqulu tabaraka wa taala, wattaqu llaha alladhi tasaaluna bihi wal arhama, na mwogopeni Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu ambaye kwamba kwa ajili yake mnaombana. Na Mwenyezi Mungu baada ya kutuamrisha kumwogopa yeye katika hilo akasema wal arhama, na mcheni Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala katika jambo zima la kuchunga kizazi, katika jambo zima la kuunga kizazi. Waqala aidan, anasema tena Mwenyezi Mungu tabaraka wa taala akitusifia aina ya watu, tahadhari ndugu Muislamu, usiwe miongoni mwao. Anasema wayaqtauna ma amara Allahu bihi an yusala Wa yufsiduna fil ardi ulaika lahumul la'na wa lahum su'ud dar, wale ambao kwamba wanakata yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ameamrisha yaungwe, wale ambao kwamba wanakata kizazi na ilhali Mwenyezi Mungu ametuamrisha tuunge kizazi, na wanaeneza ufisadi juu ya mgongo wa ardhi. Mwenyezi Mungu anasema hao wako mbali na rehema za Allah, hao wako na laana ya Allah, waliyadhu billah. Na siku ya Kiyama watashukia kwa nyumba mbaya, watashukia katika moto wa Jahannam. Ahibati fillah, fa'iruni alquluba wal asma. Baada ya mukaddima huo, baada ya utangulizi huo, nitawaombeni tena mara ya pili kwa heshima na taadhima. Tegeni masikio kwa makini, mzisongeze nyoyo zenu karibu kwa hizi dakika mbili tatu zilizoko mbele yetu, tuweze kunasihiana, tuweze kuelekezana, tuweze kuambizana, asa sote tukatoka na kauli ya sami'na wa ata'na, ghufranaka rabbana wa ilayka almasir. Yaqulu subhana wa ati dhal qurba haqqahu. Mwenyezi Mungu anatueleza kwenye kitabu chake, nampatie jamaa yako wa karibu haki yake. Haki zimetofautiana, kuna haki yangu na yako kwa Allah, na kuna haki ya Allah kwetu sisi, kuna haki ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama juu yetu sisi, kuna haki ya kitabu cha Allah, kuna haki ya dini ya Allah, kuna haki ya mme kwa mke, haki ya mke kwa mme, kuna haki ya watoto kwa wazazi, haki ya wazazi kwa watoto, kuna haki ya jirani, hakadha. Na vile vile kuna haki ya jamaa yako wa karibu. Hizi hukuku zote mtume wako sallallahu alayhi wasallama alizijumuisha kwa kauli wa ati kulla dhi haqqin haqqahu, nampatie kila mwenye haki haki yake. Mwenyezi Mungu anatuelekeza kwenye aya wa ati dhal qurba haqqahu, nampatie jamaa yako wa karibu haki zake. Faqad amarana Allah subhanahu an nu'tiya huquq al-aqaribi sawa'an bilhubbi au bilmali au bilnasiha au biziyara. Mwenyezi Mungu ametutaka katika hii aya tuwapatie jamaa zetu wa karibu haki zao, iwe ni haki ya mali. Ukimwona hapa kwa hakika anahitajia, ashagonga ukuta na ni jamaa yako, na wewe Mwenyezi Mungu amekufungulia, usiyafumbe macho yako kwake yeye. Huyo ni damu yako, huyo ni jamaa yako alokuchagulia Mwenyezi Mungu Subhanahu. Ama katika jambo zima la kumpenda kama damu yako, ama katika ziara, funga safari, nenda bisha, nimekuja ami kukuamkua, sina zaidi. Mtembelee khalati yako, mtembelee nani yako, umekuja katika jambo zima la kuunga kizazi. Na hata katika jambo la nasaha, ukimwona ameshika njia ndivyo sivyo, anaelekea siko, basi ana haki wewe uwe ni mwenye kumpa nasaha. Mtume alitakiwa hilo na Mola wake Subhanahu wa Ta'ala, wa andhir ashirataka alaqrabina, ya Muhammad, na waonye jamaa zako wa karibu. Usije ukamwacha jamaa yako, unamuona anaelekea ndiko siko, na unajua huyo akiondoka duniani kwa hali kama hii, maskini hatokutana na radhi za Allah, basi usije ukamwachia kuwa ni mwenye kumpa nasaha kama jamaa yako. Ahibati fillah, katika jambo zima la kuunga kizazi, yeyote ambaye kwamba anataka Mwenyezi Mungu ambarikie katika umri wake, yeyote ambaye kwamba anataka Mwenyezi Mungu amtilie baraka katika mali yake, basi ashikamane na jambo zima la kuunga kizazi, kama ilivyokuja katika hadithi ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. Wal hadithu rawahu al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadithi Anas ibn Malik radiyallahu anhu wa arda. Anasema mtume sallallahu alayhi wasallama, man sarrahu an yubsata lahu fi rizqihi au yunsaa lahu fi athari falyasil rahimahu, yeyote ambaye kwamba anataka Mwenyezi Mungu amkunjulie riziki yake, yasikize kwa makini, haya ni maneno ya mtume wako sallallahu alayhi wasallama. Yeyote ambaye kwamba anataka Mwenyezi Mungu amkunjulie pato lake, na yeyote ambaye kwamba anataka Mwenyezi Mungu amtilie baraka katika umri wake, basi upesi mtume anasema falyasil rahimahu, na aunge kizazi chake, aunge ukoo, aunge jamaa zake. Utaona siri katika siri za Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala katika pato lako, katika umri wako. Lakini wakati ambao kwamba haya tuliyaweka nyuma ya kuunga kizazi, tukaamua kwenda mbio, tukapata hasara duniani na kesho akhera. Mambo yanakwenda ndivyo sivyo, mambo hayafunguki. Lakini Mwenyezi Mungu ana desturi yake ya waja kuishi juu ya mgongo wa ardhi. Lazima tuishi kama anavyotaka Mwenyezi Mungu Subhana. Mimi na wewe tunataka, naam, na Allah anataka, halitokuwa ila lile alolitaka Mwenyezi Mungu Subhana, ila utaratibu alotwekea Mwenyezi Mungu Subhana. Basi yeyote ambaye kwamba anataka kufungukiwa siri, aunge kizazi chake kwa namna yote ile. Na yeyote ambaye kwamba anamwamini Allah na anaiamini siku ya mwisho, ni lazima asifike na hii sifa ya waumini, ni lazima asifike na sifa ya kuunga kizazi, kama ilivyokuja katika sunna, kama ilivyokuja katika hadithi sahihi ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Wapokezi wa hadithi ni al-Imam al-Bukhari na Muslim. Mtume anasema, waman kana yu'minu billah, waman kana yu'minu billah wal yawmil akhir falyasil rahimahu, na yeyote anayemwamini Allah na anaamini siku ya mwisho, basi na aunge kizazi, aunge ukoo, aunge jamaa. Ahibati fillah, katika kitabu cha Mwenyezi Mungu kwenye Qur'ani kuna aya ambayo kwamba wanazuoni wameita ni aya ambayo kwamba imekusanya maamrisho matatu na imekusanya makatazo matatu katika aya moja. Hiyo aya imekusanya nguzo za dini na misingi ya namna ya kuishi katika jamii na jambo zima la tabia. Inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Katika hii aya, ahibati fillah, miongoni mwa mambo matatu ambayo kwamba Mwenyezi Mungu alituamrisha kwayo, Mwenyezi Mungu alituamrisha tuwe waadilifu kwenye hukumu. Unapohukumu jipambe na sifa ya al-adala, jipambe na sifa ya uadilifu. Wal ihsan, na unapofanya ibada jipambe na sifa ya ihsan. An ta'budu Allah ka'annaka tarahu fa in lam takun tarahu fa innahu yarak, mwabudu Mwenyezi Mungu kana kwamba unamuona, ikiwa humuoni jua yeye anakuona. Na jambo la tatu, wa ita'i dhil qurba, Mwenyezi Mungu Tabaraka wa Taala ametuamrisha katika aya jambo la kuunga kizazi. Jumla ya yale aliyotaja matatu, Alitaja uadilifu kwenye hukumu, akataja ihsani katika ibada, na akataja vile vile jambo zima la kuunga kizazi. Usije ukavuruga kizazi, utakuwa unatafuta laana za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ahibati fillah, hata katika utoaji, hata katika kutoa sadaka zako, kuna tofauti ya kumpatia mtu wa mbali sadaka yako na kumpatia mtu ambaye kwamba ni damu yako, ni jamaa yako. Ukimpatia mtu wa mbali unapata thawabu moja, na ukimpatia mtu wako wa karibu unapata thawabu mbili, kama ilivyokuja katika sunna ya mtume wetu sallallahu alayhi wasallama. As-sadaqatu ala al-miskini sadaqatun, sadaka unampatia maskini unapata thawabu ya sadaka moja. Wa hiya ala dirahimi ithnatani, Mtume akasema, na ukimpatia jamaa yako wa karibu unapata thawabu mbili. Sadaqatun wasilatun, umempa sadaka na umeunga kizazi. Kuna tofauti ya sadaka kupatiwa mtu wa mbali na kupatiwa mtu ambaye kwamba ni damu yako. Ahibati fillah, kuonyesha nafasi ya kuunga kizazi ni katika mambo ambayo kwamba Uislamu ulipatia jambo hili kipaumbele mwanzo mwanzo katika sheria za Uislamu. Uislamu ulipatia kipaumbele jambo la kuunga kizazi. Masahaba ambao kwamba waligura hijra ya kwanza katika Uislamu kutoka Makka kwenda Habash, wanakimbia kwa ajili ya himaya, wanakimbia kutokana na mateso ambayo kwamba wanakumbana nayo katika mji wa Makka. Mtume sallallahu alayhi wasallam akawaambia, nendeni katika nchi ya Habash, kuna mfalme ambaye kwamba haridhii dhulma, kuna mfalme ambaye kwamba ana sifa ya uadilifu, nendeni kule. Walipoenda katika hiyo nchi, ndugu Waislamu, mfalme wa Habash Najash akapata habari katika nchi yake kuna wageni wameingia, akawaita haraka, akataka kuwajua ni wageni aina gani na kwa nini wako katika nchi yake, wana yapi. Walipokuja mbele ya mfalme Najash, akawahoji na kutaka kuwajua ni akina nani. Mzungumzaji katika masahaba alikuwa ni sahaba anayejulikana kama Jaafar Tayyar. Jaafar mwenye kuruka, aliondoka duniani hana mikono. Mwenyezi Mungu badili yake akampatia mbawa, akajulikana kama Jaafar Tayyar, mtoto wa ami yake Mtume sallallahu alayhi wasallama. Alipoanza kuzungumza Jaafar, anamwelezea Mtume ni nani, anamwelezea Mtume amekuja na yapi. Akamwambia huyo mtume wetu sallallahu alayhi wasallama tuliyemwacha katika mji wa Makka, haya ndo alokuja nayo. Wa amarana bisidqi alhadithi wa adai lamana wa silati rahimi. Huyo Muhammad ibn Abdullah sallallahu alayhi wasallama, katika mafunzo ambayo kwamba anatuhimiza sana, anatuhimiza mara kwa mara, anatuamrisha kila tunapozungumza tujitahidi mno kusema ukweli katika mazungumzo yetu, na turejeshe amana za watu. Amana za watu anatuhimiza sana, na vile vile anatuhimiza kuhusu jambo zima la kuunga kizazi. Haya ni mafundisho ya mapema kabisa wakati mtume wetu sallallahu alaihi wasallama anaanza dawa yake. Isitoshe, ilikuwa ni tabia ya mtume wetu sallallahu alaihi wasallama. Mtume kabla ya wahi alikuwa ana desturi ya kuacha mji wa Makka na kwenda katika Jabal ya Hira. Siku mojawapo Mwenyezi Mungu ametaka wahi ishuke kwa mtume. Mtume yuko ndani ya jabali, mtume yuko ndani ya pango.
Jibril akamteremkia Mtume sallallahu alaihi wasallama. Ndiyo safari ya wahi inaanza kwa Mtume, mpaka aya zikashuka. Mtume akakimbia kurudi Makka, huku amekuwa na hofu, amejawa na hofu, amefadhaika. Alipoingia chumbani kwa mama yetu Khadija, huku anasema zammiluni, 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 nifinikeni, nifinikeni. Akamhadithia mama yetu Khadija yale alokumbana nayo. Mama Khadija katika kumtuliza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam akamwambia, kalla kalla wallahi la yukhzika Allahu abadan innaka latasilu rahim. Kalla, haiwezekani ya Muhammad, wewe Mwenyezi Mungu hawezi akakutesa, wewe Mwenyezi Mungu hawezi akakuadhibu. Miongoni mwa sifa kubwa ambazo kwamba unazo, una tabia nzuri mno, una tabia ya kuunga kizazi. Haya ni maneno mojawapo ambayo kwamba mama yetu Khadija anamtuliza mtume wetu sallallahu alayhi wasallam. Bali wakati mtume sallallahu alayhi wasallama amegura mji wa Makka, ameingia katika mji wa Madina, maneno yake ya mwanzo mwanzo anawahutubia masahaba wa Madina, alinyanyua sauti na wote wamenyea, wote wamenyamaza, wanamsikiza mtume sallallahu alaihi wasallama. Mtume akawaambia, ayuha nnas afshu salam wa tu'imu ta'am wasilu al-arham wasallu bil-layli wan-nasu niyamun tadkhulu al-jannata bisalami. Enyi watu, kuweni na tabia ya kupokezana salamu, peaneni salamu. Hii salamu ina siri kubwa, mbali na kuwa ni thawabu, inafungua nyoyo baina Waislamu. Peaneni salamu, elezeni salamu, na kuweni na tabia ya kulisha chakula, lishaneni chakula. Kisha la tatu akawaambia, na ungeni kizazi, ungeni kizazi, ungeni kizazi, na mswali usiku ilhali watu wamelala. Haya mkiyafanya, tadkhulul jannata bisalami, mtaingia peponi kwa amani. Wa fi hadha kifaya liman kana lahu qalbun au alqa sam'a wa huwa shahid. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bi ayatihi wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimina wal muslimat fastaghfiruhu fa innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wala aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin, wa usalli wa usallim ala man la nabiyya ba'dahu wa ba'd. Ibadallah, usikum wa nafsi awwalan bitaqwallah, la khayran liman kana lillahi asiya. وقد فاز المتقون كما قال عز وجل: إن للمتقين مفازا. وأكثروا الصلاة والسلام على نبيكم كما قال تعالى مخبرا وآمرا: إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اغفر جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واهد بنا، اللهم اهدنا واجعلنا سببا لمن اهتدى.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين، برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا، كن لنا ولا تكن علينا، لا تؤاخذنا بما فعلنا ولا تسلط علينا بذنوبنا على من لا يخافك فينا ولا يرحمنا. اللهم انصر إخواننا المستضعفين في فلسطين، اللهم انصرهم في فلسطين، اللهم انصرهم في فلسطين والسودان برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، هذا وما كان من توفيق فمن الله وحده، وما كان من خطأ أو سهو أو زلل أو نسيان فمني ومن الشيطان، الله ورسوله منه بريئان. وأعوذ بالله أن أذكركم به وأنسى، وأعوذ به أن أكون جسرا تعبرون عليه إلى الجنة ويلقى به في جهنم. وأقم الصلاة.